Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni mzozo mkubwa, vita kati ya Israel na Hamas, na taarifa kubwa ni juu ya kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye amepoteza maisha. Taarifa kubwa mno katika mzozo huu, kiongozi huyu mkubwa wa Hamas, kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ameuawa nchini Iran, kundi hilo limethibitisha. Kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ameuawa nchini Iran, kundi hilo limesema. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano, Hamas ilisema Haniyeh aliuawa katika uvamizi wa Israel kwenye makazi yake mjini Tehran. Kwa mujibu wa kundi hilo, Haniyeh alifariki baada ya kushiriki sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian aliyeapishwa siku ya Jumanne. Hakuna aliyekiri kuwajibika na mauaji hayo. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Iran, The Iranian Revolutionary Guard Corps, limesema chanzo cha tukio hakijafahamika mara moja, lakini kinachunguzwa. Shirika la habari la AFP limeripoti. Kundi la Wapalestina linalodhibiti Gaza lilisema Haniyeh aliuawa katika uvamizi wa kihani wa Wazayuni. Yaani wao wanaamini ya kwamba Israel wamehusika katika kifo hicho, lakini Israel bado haijajibu au kutoa taarifa. Haniyeh mwenye umri wa miaka 62 alikuwa mwanachama mashuhuri wa vuguvugu la Hamas mwishoni mwa miaka ya 1980. Israel ilimfunga Haniyeh kwa miaka 3 mwaka 1989 huku ikikabiliana na uasi wa kwanza wa Wapalestina. Kisha alihamishwa mwaka 1992 hadi ardhi isiyomilikiwa na nchi yoyote kati ya Israel na Lebanon pamoja na baadhi ya viongozi wa Hamas. Haniyeh aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Palestina mwaka 2006 na Rais Mahmoud Abbas baada ya Hamas kushinda viti vingi zaidi katika uchaguzi wa kitaifa, lakini alifutwa mwaka mmoja baadaye baada ya kundi hilo kukiondoa chama cha Fatah cha Bwana Abbas kutoka ukanda wa Gaza katika wiki moja ya ghasia. Haniyeh alikataa kuondolewa kwake kama kinyume cha katiba, akisisitiza kwamba serikali yake haitaacha majukumu yake ya kitaifa kwa watu wa Palestina na kuendelea kutawala huko Gaza. Alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mnamo 2017 na mnamo 2018 Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtaja Haniyeh kuwa gaidi. Amekuwa akiishi Qatar kwa miaka kadhaa iliyopita. Ni taarifa kubwa mno duniani. Kifo cha Ismail Haniyeh, moja kati ya viongozi wakubwa mno wa kundi la Hamas, mzozo ambao umepelekea tunashuhudia viongozi wakubwa wakipoteza maisha, lakini vita hivi viliibuka rasmi Oktoba 7 mwaka jana. Hii ni baada ya Hamas kufanya mashambulizi huko Israel na kupelekea vifo vya watu 1,200, lakini baada ya hapo waliondoka na mateka 250, na baada ya kuondoka na hao mateka 250, Israel ilianza kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi, na katika mashambulizi hayo ndiyo hadi leo tunashuhudia vita. Lakini pia Hezbollah kwa upande mpakani mwa Israel na Lebanon wamekuwa wakiendelea kuwaunga mkono Hamas kwa kufanya mashambulizi huko, lakini pia Wahouthi kutoka Yemen nao wamekuwa wakiendelea kufanya mashambulizi huko kutoka huko Yemen. Lakini kubwa ni nini ambacho kitatokea baada ya kifo cha Ismail Haniyeh ambaye ameuawa nchini Iran? Je, kama Hamas wanaamini ya kwamba Israel wanahusika, Iran watafanya jambo gani kuhakikisha kwamba wanalipiza kisasi? Unaambiwa ya kwamba meli za Marekani tayari zimeshaanza kuelekea huko kwa ajili ya kuimarisha ulinzi endapo lolote litatokea kama Iran wataamua kuanzisha mashambulizi. Ameuawa mapema asubuhi nchini Iran na kundi la wanamgambo limeripoti siku ya Jumatano, lakini kama nilivyokuambia hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka kwa Israel. Jeshi la Israel limesema linafanya tathmini ya hali, lakini halijatoa miongozo mipya ya usalama kwa raia kama lolote linaweza kutokea. Lakini waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin Alisema Washington itafanya kazi kujaribu kupunguza mvutano, lakini akasema Marekani itasaidia kulinda Israel iwapo itashambuliwa. Habari hiyo iliyokuja chini ya saa 24 baada ya Israel kudai kumuua kamanda wa Hezbollah ambayo ilisema kuwa ilihusika na shambulio baya katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel inaonekana kurudisha nyuma uwezekano wa makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano huko Gaza. Mauaji haya yaliyofanywa na Israel kwa ndugu Haniyeh ni ongezeko kubwa ambalo linalenga kuvunja dhamira ya Hamas. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri aliwaambia Reuters. Amesema Hamas, kundi la Kiislamu la Palestina lililotawala Gaza, litaendeleza njia iliyokuwa ikifuata na kuongeza, tuna uhakika wa ushindi. Chombo cha juu cha usalama cha Iran kinatarajiwa kukutana ili kuamua mkakati wa Iran kuhusiana na kifo cha Haniyeh, mshirika wa karibu wa Tehran alisema. Lakini kubwa zaidi ni kwamba rais wa Palestina Mahmoud Abbas amelaani mauaji ya Haniyeh na makundi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Alitoa wito wa kufanyika mgomo wa jumla na maandamano makubwa. Haniyeh ambaye kwa kawaida anaishi Qatar amekuwa uso wa diplomasia kimataifa ya kundi la Palestina wakati vita vilivyoanzishwa na shambulio la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7 vikipamba moto huko Gaza, ambapo wanawe watatu waliuawa katika shambulio la anga la Israel. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu iliomba hati kukamatwa kwake kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Wakati huo huo ilitoa ombi sawa dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Akiwa ameteuliwa kushika wadhifa wa juu wa Hamas mwaka 2017, Haniyeh amehamia kati ya Uturuki na mji mkuu wa Qatar Doha, akitoroka njia za usafiri za ukanda wa Gaza uliozingirwa na kumwezesha kuwa mpatanishi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano au kuzungumza na mshirika wa Hamas Iran. Mauaji ya Haniyeh yanakuja wakati kampeni ya Israel huko Gaza ikikaribia mwisho wa mwezi wake wa 10 bila dalili yoyote ya kumalizika kwa mzozo ambao umetikisa Mashariki ya Kati na kutishia kuenea katika mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Licha ya hasira dhidi ya serikali ya Netanyahu kutoka kwa familia za mateka wa Israel ambao bado wanazuiliwa huko Gaza na shinikizo la kimataifa la kusitishwa kwa mapigano, mazungumzo yaliyosimamiwa na Misri na Qatar yanaonekana kuyumba. Wakati huo huo, hatari ya kutokea vita kati ya Israel na Hezbollah imeongezeka, na hii ni kufuatia mgomo wa milima ya Golan ulioua watoto 12 katika kijiji cha Druze siku ya Jumamosi na kuuawa kwa kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukr. Vita vilianza Oktoba 7 wakati wapiganaji wanaoongozwa na Hamas walipovuka vizuizi vya usalama karibu na Gaza na kuanzisha shambulio baya dhidi ya jamii za Israel zilizo karibu na kuua watu 1200 na kuwateka nyara mateka 250 hadi Gaza. Lakini katika kukabiliana na hali hiyo, Israel ilianzisha mashambulizi ya ardhini na ya angani katika eneo la pwani lenye wakazi wengi sana ambalo limeua zaidi ya watu 39,000 kuelekea 40,000 na kuacha zaidi ya watu milioni 2 wakikabiliwa na janga kubwa la kibinadamu. Mengi zaidi tunaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Maoni yako ni muhimu. Ismail Haniyeh amepoteza maisha, lakini kubwa zaidi, Iran watafanya nini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa? Marekani amepata wasiwasi. Kuna siku nilikwambia kwamba vita hivi ni kati ya Marekani na Iran, sijui kama huwa mnakuwa mnanielewa, lakini sasa Marekani amepata wasiwasi na unaambiwa ameshaanza kupeleka baadhi ya vikosi vyake huko kwamba endapo lolote litatokea, Iran ikianzisha mashambulizi, basi Marekani anakuwa yupo hapo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, maoni yako, lakini chochote kile ambacho unakifahamu kuhusu mzozo huu na hiki ambacho kimetokea, usisite kutuachia maoni yako. Sisi huwa tunasoma, lakini pia sisi ni binadamu pia tunakosea na tuna mapungufu. Kwa chochote kile ambacho unahisi hatupo sawa, tuambie na tutajaribu kufuatilia kiundani zaidi. Maoni yako ni muhimu sana. Bye bye.